Siku moja Somalia bwana, tunahubiri kanisa yetu wakati huo ni ndogo, Kismayo. Alafu Alshababu wameingia. Walipoingia wakakuta mama na watoto kama hawa, watoto kama watatu wanne, wakanifunga kwa nguzo. Sisi tunakuwa na chache yetu ya nguzo, wakanifunga kwa nguzo, wakaniambia Haji, angalia vile tunafanya kanisa yako. Wakachukua mama wa kwanza, wakamuuliza utarudi nyuma ama hautarudi nyuma? Akasema hatarudi nyuma, atabaki Mkristo. Wakaambia tunaua mtoto, akasema hata mkiua. Wakachinja mtoto, mamake akiangalia na sisi tukiangalia, na sasa hiyo tumeshikiwa bunduki kila pahali. Wakachukua mtoto wa pili, wakachukua mtoto wa tatu. Sasa hiyo mimi nalia, naambia Mungu, nitaambia nini hawa watu? Wakaondoka wakaenda zao, vile wanafanyaga kila wakati, wanakuja wanatufanya kila wanataka, lakini sisi hatuogopi. Nikafunguliwa kamba na wazee, mimi nalia. Mama moja akanifuata, mama moja akaniambia, mchungaji, wamechinja mtoto wangu, panda madhabahu. Nikapanda madhabahu, nikamuuliza nini? Akaniambia, mimi nilikuwa nataka mtoto wangu akuwe mchungaji kabla hajakufa, ninaomba umweke wakfu kama mchungaji akiwa amekufa, alafu unipe nimzike kama mchungaji, because that was my vision. That was my vision. Akanipa, nikachukua mafuta, nikaanza kumweka wakfu kama mchungaji mtu aliyekufa. Nikamrudishia, akamwambia Mungu, asante kwa sababu mtumishi wako amekutumikia na akamzika bila kutoa machozi. Leo Mungu amempatia triplets. Na moja wa kwanza unajua anaitwa nani? Anaitwa Apostle Muhammad Mukhtar. Wa pili anaitwa Prophet Muhammad Mukhtar. Wa tatu anaitwa jina yake kamili Evangelist Muhammad Mukhtar. Na mimi ndio nimewapa majina. Ndio akitoka kwa nyumba, Prophet, yes ma'am, Apostle, yes ma'am, yani nimewabandika hao majina kabisa. Sasa ukija kwake hata unafurahia. We Apostle, lete maji ya kunywa. Sawa ma'am. We Evangelist, angalia moto, mpaka unasikia raha. Kwa sababu gani? Sisi tumeamua si kwa raha peke yake.